Bwana, season zimewaharibu watu.
Wewe.
Haki ya Mungu tena.
Lakini season watu wengi wanaziangalia sana, zinawaburudisha.
Hilo ndio tatizo hilo.
Hamjawahi kufikiria kwamba siku moja na nyinyi mkatengeneza season ili mkafanya competition na wao?
Mimi naweza nikasema wasanii wengi wanatamani hicho kitu.
Ah.
Ila wengi tunaandika story hatukifikii kiini.
Okay.
Huo ndio uhalisia. Lakini pia
Kitu gani kinakwamisha katika hilo?
kitu kinachokwamisha mimi naweza kusema changamoto wanazozisema watazamaji.
Ah.
Yaani wengi wanasema hatubadiliki.
Okay.
Hatufanyaje? Hatubadiliki. Lakini pia tujue wenzetu pia labda wanavutiwa na zile rangi, nywele mpaka kule, afu naji nywele zangu fupi, sina rangi hiyo, sina pua ndefu,
Mm. We. Bwana, hii ni countdown ya maswali tofauti tofauti katika kipindi chetu hichi kupitia hapa Lengo Online TV. Kinitaka kunipata pale Facebook utanipata kama Idi Mkenya, Instagram IG pale utanipata kama Mr_philosophy_TZ. Pia nipo huko. Mimi sina channel yangu ya YouTube ndio hii bwana. Lengo TV ndio inaendelea kujibweda. Mimi najibweda Lengo TV. Naona jibweda? Lazima ujibwede, najua, lazima ujibwede.
Najibwela sasa.
Hebu tukirudi moja kwa moja katika swala zima la filamu. Wewe katika filamu na muziki kipi umeanza?
Filamu nimeanza.
Filamu umeanza una muda gani mpaka sasa hivi?
Inakaribia kitu kama miaka 6 hivi 7. Sasa nimeanza filamu tangu 2013.
2013 mpaka leo 2021. Miaka mingi sana.
Mingi.
Katika hiyo miaka yote kuna mafanikio yote ambayo umepata?
Mafanikio nayapata, lakini mwanzoni ilikuwa magumu magumu kidogo, yani ile wanaambiwa tu twende tukashuti, watu wanaita nini? Watu wenyewe wanaita ngedere kushuti, yani ukiambiwa tukashuti sehemu fulani, hey, mbona mimi nipo, ubeba begi unaenda, ni kwa sababu kitu unapenda.
Wewe. Ndio.
Lakini kwa sasa hivi naweza nikasema niseme tu asante Mungu, maana Mungu ndio kila kitu kwangu. Mafanikio ya sanaa nayaona.
Ukiangalia vile ambavyo umeanza kwa wakati ule mpaka sasa hivi uko katika level hiyo hapo uliokuwepo, tofauti gani unahisi au tofauti gani unahisi ipo katika sanaa yetu ya maigizo?
Tofauti ambayo ninayo upande wangu mimi, mwanzo nilikuwa naenda kushuti, unakuta sehemu nyingine mnaenda mnalala chini, mnashinda njaa, lakini mnahitaji tu kushuti na una nia, unavumilia, siku zinaenda.
Ndio.
Lakini sasa hivi namshukuru Mungu, naweza nikaitwa sehemu nikalipwa pesa na nikakaa sehemu nzuri, nikashuti, nikamaliza, nikarudi nyumbani.
Wow. Okay.
Na mwanzoni kwamba tulikuwa tuna ile, sio tu na mimi nilikuwa na ile nikiamua tu kushuti sehemu fulani umechaguliwa uende, labda kwenye kikundi chetu mtu kaja kapenda, alafu yani kwamba katika kupenda kapenda mimi performance yangu, akaniambia twende sehemu fulani, nikiruhusiwa na viongozi, nilikuwa nafurahi sana kupita, tena nilikuwa napenda. Na tulikuwa tukienda kule kambi wakisema bwana kambi inavunjwa, haki ya Mungu Lengo TV mimi nilikuwa sipendi.
Loi na
Yaani leo inaniuma kama ni leo kaa mwezi. Umeona? Lakini kwa sasa yani company na pia mnavyokuwa labda mmeenda kambi, kuna vitu tofauti tofauti mtu anajifunza vingi sana.
ile company yani. Ndio.
Na kingine ndio unajua tena sanaa zetu wengine. Yaani unakuta unajifunza kutoka kwa mtu, lakini pia unaweza ukampata mtu mzima akakuweka chini akakwambia hivi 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 hivi. Na nashukuru Mungu kuanzia yani hadi hapa nilipofikia mafanikio ya
Miongoni mwa hawa watu wazima ambao wamekuwa waigizaji wakubwa hapa nchini, ulishawahi kubahatika kufanya nao kazi? Kama nani na nani?
nimebahatika kufanya nao kazi Msisili, marehemu Mzee Jengua, kuna movie tulifanya Maskini ya Mungu, na kumwombea Mwenyezi Mungu amlaze mahali pema peponi.
We. Ndio.
Kuna movie inaitwa Never tulifanya, yeye alikuwa ameperform kama babangu mzazi.
Ndio. Okay.
Lakini leo mwenzetu yuko mbele zake, tuseme tu Mwenyezi Mungu amlaze mahali pema peponi na ampunguzie adhabu za kaburi.
Labda niwakumbushe tu wanalengo, niwakumbushe tu mpenzi mtazamaji wa Lengo Online TV. Mwaka 2020 hakika kwa wasanii wa maigizo wamepata pigo kubwa sana. Mnamo mwezi huu wa kumi na, mwezi ule wa 12, mnamo tarehe 15 ile, basi huyu nguli wa filamu Tanzania kwa jina lake aliopewa na wazazi wake anajulikana kama Mohamed Funga Funga, almaarufu ndo Mzee Jengua. Alipotea, alitutoka mzee wetu, na hakika ameacha pengo kubwa sana.